Mtazamaji wa Anwaary TV, segment yetu ya michezo kwa siku ya leo imepewa nguvu na Mkuyu Fish Export. Hawa ni wataalamu wa kuchakata bidhaa zitokanazo na ziwa Tanganyika, samaki na dagaa. Wanasafirisha kutoka mkoani Kigoma kwenda mikoa mingine nchini Tanzania. Pia wanasafirisha kutokea nchini Tanzania kwenda nje ya Tanzania. Wanapatikana Kigoma, Mwanza na Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nao kwa kupiga simu namba 0743 95 10 80. Hawa ndio Mkuyu Fish Export. Cha kwanza kabisa, yeye Mligo ukafahamu vipi kama wachezaji wote waliosajiliwa ndani ya Simba wameshalipwa hela? Kwa sababu what I know, contract ni siri na kila mchezaji ana namna yake ya ulipwaji, ana akaunti yake, ana kiwango chake cha pesa anachopaswa kulipa. Sasa kama anatokeza mtu anasema kwamba Mligo amesema ni yeye tu ndo hajalipwa ndani ya kikosi, ina maana alikaa kwenye kikao na wachezaji wa Simba akawa anamuuliza moja moja, hela zako umeshalipwa zote? Wote wanamjibu ndio ndio, kitu ambacho sio sahihi na wala haiwezekani kuwa hivyo. I'm confident kuna watu bado wanadai ndani ya Simba na ni jambo la kawaida. Leo tunaiona Arsenal wanaenda kumsajili mchezaji kutokea Bayer 04 Leverkusen ya nchini Ujerumani, wanamsajili kwa mkopo. Hakuna asiyejua kama Arsenal wana pesa, lakini wanamsajili kwa mkopo na watalipa kwa instrument. Kwa swala la kudai kwenye usajili ni jambo la kawaida, lakini pia tumeona wachezaji wengi sana ambao wamesajiliwa kwa mkopo. Mchezaji Kylian Mbappe alitokea Monaco kwenda PSG kwa mkopo, lakini baadaye alilipwa pesa zake. So Mligo sio mchezaji wa kwanza kudai na hata kuwa mchezaji wa mwisho kudai, but tunatakiwa tumpe value yake. Shida inaanzia pale ambapo tunadhani kudai kwake kunatokana na Utanzania wake. I'm confident haiko hivyo. Anadai kwa sababu ya mkataba unavyoeleza, kama kweli anadai, kwa sababu Simba hawawezi kumsainisha mchezaji ambaye, I mean yeye Mligo hawezi kusaini ili hali hajui pesa yake atalipwa lini. It means that alipewa contract, akasoma zile terms and conditions, akazikubali, ndio maana akasaini. So inawezekana zile terms and conditions alizozisoma kwenye mkataba ndizo zinazopelekea mpaka sasa akawa hajalipwa pesa yake. So nachokiamini mimi, inawezekana ni kweli Mligo anadai na uhakika wa 100% Simba watamlipa pesa yake Mligo na maisha yataendelea. Sasa tusiichukue ikawa stori kubwa as if Mligo ndo mchezaji wa kwanza kudai kwenye nchi hii, Simba ndo klabu ya kwanza kudaiwa kwenye nchi hii. Simba hatakuwa wa kwanza wala wa mwisho kudaiwa kwenye nchi hii, wala Mligo hatakuwa mchezaji wa kwanza wala wa mwisho kudai kwenye nchi hii. So kitu gani kinapaswa kufanyika? Watu tutumie microphones vizuri, tuzitumie kamera vizuri, tupeleke message ambayo itakuwa ni ya kujenga zaidi kuliko ya kubomoa. Leo mtu unaandika very positive kuhusiana na very negative kuhusiana na Mligo na Simba, unamdistract mchezaji kifikra. Alikuwa na uwezo wa kupata nafasi, lakini psychologically anakuwa tortured, anakuwa hana uwezo wa kuperform na kuingia kwenye kikosi. Hapo unakuwa ni mwanzo wa kumharibia career yake. Ukizingatia Mligo bado mdogo, inawezekana na asikiliza maneno na kuyabeba kama yalivyo, hajafikia hatua ya kupembua hili zuri, hili baya, niliache hili niende nalo. Kwa hiyo by the time tunapata nafasi ya kutoa maoni yetu, ni vizuri tukiwa tunazitumia hizi microphone vizuri, ili tuendelee kuujenga umma ambao unakuwa well informed na well educated, ili tuweze kuwa na mpira mzuri kwenye nchi yetu ambao utafanya siku moja tuwe sehemu tumekaa tunajipongeza kwamba tuliwahi kutoa maoni ambayo yamejenga na timu yetu ya taifa leo hii imeenda kushiriki kombe la dunia. Narudia, Simba kama kweli wanadaiwa wamlipe pesa zake, kwa sababu ni stahiki yake. Mpira ndio kazi yake, mpira ndio kitu ambacho kinamfanya Mligo awe na maisha mazuri ya leo na baadaye. So kwangu mimi nadhani kitakuwa ni kitu sahihi sana kama atalipwa kwa wakati kama ambavyo mkataba wake utakavyokuwa unaonyesha, kwa sababu kwenye mkataba lazima kutakuwa kuna kikomo cha lini Simba watapaswa kuwa wamezilipa hizi pesa, na au inawezekana hata wameshazilipa, lakini ni mtu ameona atoke zake na kastori ili mradi kaende, viewers waongezeke, maisha yaendelee kama hivyo.